Of course, moja ya issue ambayo inazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na swali ambalo limekuwa likiulizwa sana kwa Rayvanny Vanny Boy all the way kutokea Next Level Music ni kuhusiana na bana msanii wake Mac Voice, ambapo posti yake ya mwisho kwenye ukurasa wake wa Instagram ilikuwa ni Juni 9, 2025 24. Swala hilo bana, mashabiki wamekuwa wakiuliza kinoma noma kwamba where is this guy, yuko wapi Mac Voice, kwa sababu as we know before alikuwa introduce kwenye level ya Next Level Music kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kadhaa and walikuwa wamefanya collaboration kama tatu ambazo walikuwa wamezifanya, lakini pia aweza kuachia ngoma zake mwenyewe ambazo zilikuwa zimeenda sana town. So jambo ambalo limezua tafaruku ni ukimya ambao umeonekana kwa muda mrefu. Last time alionekana kwenye bana comedy ambayo iliandaliwa na Seven Medias ambayo ilikuwa imefanyika pale Dar es Salaam, ndo that's why and alikuwa ameonekana that day na alipost picha kupitia ukurasa wa Instagram Juni 9 mwaka 2024. Ukipita kwenye comment wanakwambia where is this guy, ambapo inaonekana muda mrefu hajaonekana kwenye game, jambo ambalo watu wamekuwa wakiuliza na wakiwa wanatamani of course kuendelea kuzipata zile ladha za mziki wa Mac Voice, although kwamba wote hawa wamekuwa wakifanana namna ya kuimba na tone zao za kuimbia ziko same. So Juni 9 mwaka 2024, comment zimekuwa mzee, jana umetuburudisha sana, performance jana imekuwa ya level ya juu, superstar Mac Voice. Nakwambia unabu, nakwambia maji, nakwambia Mac Voice tunaanza kukusahau, hakuna wimbo. Nakwambia oi, uko kimya sana bro, vipi? Nakwambia voice, lakini wewe nakwambia uliwaka mwanangu, kupita live wote. Nakwambia Mac Voice vipi, umeficha umefukuzwa hivi mama, unaumwa hausikiki. Nakwambia amwachilie huyu dogo, maana anampoteza kipaji, hana tofauti na mtu ambaye hayuko kwenye lebo, hata aliyekuwa kwenye lebo yuko vizuri. Nakwambia board video please. Nakwambia mwanangu twenzetu, nakwambia unaijua sana, lakini huyu anakwambia uliwaka sana Mac Voice. So issue zima imekuwa ni hivyo kupitia mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakiquestion juu ya issue ya Mac Voice kutoonekana kwenye game on the time before bana hajaingia town. That's why watu wamekuwa wakiuliza where is this guy, kwa maana ya kwamba muda mrefu hajaonekana machoni mwa watu, mashabiki wamekuwa wakihoji. So Vanny Boy hajawahi kutokea mbele ya kamera na kuweza kudiscuss na kureply issue ambayo watu wamekuwa wakiuliza. So nini ambacho kipo nyuma ya pazia ndio kila mtu amekuwa akisubiri. Swali hili bana linaanguka moja kwa moja kwa Marioo, although kwamba tumeona akiwa anaonekana mara kadhaa bana akiwa akiuliza Stance since ameachia 2025 hajaonekana tena kwenye game, kwa maana ya kwamba kuachia ngoma yake single. That's why kitu hicho kimekuwa kikileta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. That's why bana tumeona ameachia album yake ambayo inaitwa The God Son, lakini ngoma yake ya mwisho kabisa ilikuwa ni 2025. Baada ya hapo hakuna ngoma nyingine ambayo ameweza kuachia. So watu wamekuwa wakiuliza pia, ina maana hizi lebo mbili zimeshindwa kumanage wasanii wao au imekuwaje? Lakini pia Stance aliachia ngoma yake ni 2025 akiwa na Marioo mwaka jana 2024, ikawa imepokelewa vizuri sana, ndio maana ikawa imeingia kwenye albamu ya Marioo ambayo inaitwa The God Son. That's why jambo hilo limeendelea kuleta dhana tofauti tofauti kwamba kuna kipi ambacho kinatarajiwa kuja mbele, kipi ambacho tunakisubiria on a time, kipi ambacho tunakitarajia hapo mbeleni, lakini kikubwa ni kuwa na uvumilivu juu ya kile kitu ambacho kimekuwa kiki happen. Mac Voice and Stance wamekuwa kimya sana, ukizingatia wasanii wengine kwenye lebo kama WCB, kila mtu amekuwa akiacha hit kwa wakati wake na zimekuwa zikienda town bana kwa namna moja au nyingine, lakini kwa upande ule kule zimekuwa zikisuasua sana. Nini chanzo? Tudoshe comment yako, be back then tutakuja kudiscuss what's happening.